Ni 88 Special, tupo Nyakabindi, Simiyu. Kama unavyoona hapa panajieleza wazi. Nipo banda ambalo tukizungumzia kilimo biashara, hapa ndipo ambapo unaweza kupata elimu hiyo. Anapata elimu kuhusiana na kilimo biashara, mtumishi wa PASS Eva Mpachila. Mengi utayapata hapa kama unataka kufanya biashara katika kilimo, kwa maana ya cha mazao, mifugo na uvuvi. Mbele yenu hapa ni bosi mkubwa anaitwa nani?
Mimi naitwa Anna Shanalingigwa, ni Chief Operations Officer wa PASS.
Kwa kimombo hiyo. Hebu tuambie PASS ni nini na ushiriki wenu mwaka huu 88 ukoje?
Okay. PASS ni kifupi cha maneno ya Kiingereza Private Agricultural Sector Support, ambapo ni taasisi ya binafsi inayosaidia au inayosapoti ukulima nchini Tanzania. Chain yote au mnyororo mzima wa ukulima kuanzia kulima shambani, kuchakata mazao, kutafutaji, upatikanaji wa mbolea, mnyororo mzima wa sekta ya ukulima. Tuna support na tunawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanaweza kupata fedha ili kukidhi mahitaji yao ya ukulima katika mnyororo huo mzima wa ukulima.
Wa kilimo. Hebu tuambie mnawasaidiaje? Manake zaidi tunataka wadogo wainuke. Nyinyi mnawagusa hawa au mnadili mnahangaika na wakubwa wakubwa tu? PASS.
Okay. Sawa. Tunachofanya tunawasaidia wote kuanzia wale wakulima wadogo wadogo mpaka wafanya biashara wakubwa kwenye sekta hiyo ya kilimo. Na tunachofanya kwamba kwa sababu jinsi ilivyo kwenye mabenki ya Kitanzania au taasisi za fedha, ukiangalia hali ya mkulima wa kawaida, wenyewe watasema akopesheki kwa sababu hana vitu vya kuweka dhamana ili kuweza kupata hizo fedha. Sasa sisi tukiwa kama tuko kwa ajili ya kuwasapoti wao, tunaweka dhamana sisi kwamba tunasema sisi tunamgarantia huyu mkulima kwa asilimia kuanzia 20 mpaka 80. 80 ni kwa ajili ya vijana pamoja na wanawake, lakini wengine tunawadhamini mpaka asilimia 60. Licha tu ya kuwadhamini waweze kupata fedha, lakini pia tunawasaidia katika upatikanaji wa soko kwa kuwa support watu ambao wanachakata mazao viwanda mbalimbali. Tunatengeneza soko la wakulima kwamba mazao yao ambayo ni malighafi yanaweza kwenda moja kwa moja kwenye viwanda, na wakati mwingine tunakuwa na makubaliano, tunaweka makubaliano au tunasimamia makubaliano kati ya mkulima pamoja na mwenye kiwanda kwamba awe na uhakika kwamba mazao yake anayoyalima yana soko.
Labda tuambie sasa, anayekuja katika banda la PASS hapa, nini ambacho atakachopata kwa mwaka huu?
Asante. Hapa katika banda letu la PASS kuna mambo mengi kama unavyoweza kuona, kuna wanufaika ambao wanaonyesha mazao yao mbalimbali na jinsi ambavyo wamenufaika na PASS, lakini pia tunatoa elimu ya aidha ujasiriamali na jinsi ambavyo tunaweza tukawasaidia au kuwasupport wakulima katika upatikanaji wa fedha, lakini pia katika mapungufu waliokuwa nayo kwenye shughuli yake ya kilimo. Tuna banda letu pale kwa ajili ya elimu ambapo utapita pale na utapatiwa elimu, lakini pia tuna vipeperushi mbalimbali na pia tuna wafanyakazi mahiri kwa ajili ya kukuelekeza na jinsi ya kukusaidia katika kuweka mipango ya namna ya kufanya ukulima wako uwe bora zaidi. Na kwa kipindi cha miaka 19 toka PASS ilipoanzishwa mwaka 2000 mpaka 2018 tumeweza kuwafikia wakulima wanapatao 900,000 na kwa kuwapa mikopo ya zaidi ya bilioni 712 nchi nzima ya Tanzania. Na vile vile tuna mpango maalum kwa ajili ya vijana wa uatamizi katika kituo chetu cha uatamizi ambacho kiko Morogoro, Dodoma na Zanzibar. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kukiweka Zanzibar. Kituo hicho kazi yake ni kuatamia vijana wa Kitanzania katika kuwaelimisha namna ambapo wanaweza wakafanya kilimo kuwa ni biashara yao na ajira yao baada ya kumaliza aidha chuo kikuu au darasa la saba. Mpaka sasa tuna vituo ambavyo vinafanya kazi viwili, kimoja kiko Morogoro ambapo tuna vijana wapatao 25 na Dodoma tuna kituo pale Kongwa TALIRI tuna vijana mpaka sasa hivi wapatao 10 ambapo wanafanya mradi wa unenepeshaji mbuzi.
Wananunua mbuzi, wanaonenepesha, alafu wanawauza kwa bei ambayo wanapata faida.
Tuambie sasa, ni tutazama hivi sasa baada ya maonyesho ya Nane Nane, PASS atawapata wapi? Atumie vigezo gani nchi nzima kupata kunufaika na taasisi hii ya PASS?
Asante. PASS tunapatikana sehemu mbalimbali, tuko pia tuko kidigitali pia, tunapatikana katika mitandao ya jamii Facebook, Twitter na Instagram, tuko tunapatikana. Wewe andika tu PASS Trust utaona page yetu, lakini pia kwenye vipeperushi vyetu kuna contact details, yani jinsi ya kupatikana katika mikoa yetu, maanake tuko katika mikoa, tuko katika zones sita na makao makuu yako Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko Morogoro, tunapatikana, tuna ofisi pale Morogoro, tuna ofisi Mbeya, tuna ofisi Arusha, tuna ofisi Mwanza, tuna ofisi Kigoma na Dar es Salaam ndio makao makuu. Tuna ofisi pia Mtwara. Tunapatikana na mtu anapochukua kipeperushi chetu kuna hizo contact details zinapatikana kwenye hivyo vipeperushi.
Ni mkurugenzi wa PASS. Cha muhimu ufike Nyakabindi, banda lao lipo barabarani tu. Ukifika hapa maelezo mengi ya kutosha yakiwemo zaidi ya haya, na nufaika na PASS ili kufanya kilimo biashara.